Na hapa pembeni yangu hivi sasa tunaye mmoja kati ya watu ambao yeye ni mratibu wa michuano hii ya Kosovo Mbuzi Cup. Bana, heshima kwanza kiongozi.
Nashukuru Mungu, asante.
Labda kwa majina kwa faida ya watazamaji ambao wanakutazama.
Naitwa Francis Celestine Midauli.
Bana Francis
Midauli.
kwa jinsi ambavyo imeendelea,
Njoo, njoo, njoo.
wewe unasemaje, umefaidika kwa kile ambacho ulikuwa unakitarajia?
Kwa mazingira ambayo mimi nilikuwa nimeandaa, mimi nilikuwa nahitaji tournament ambayo inaweza kukusanya watu kama hivi. Umeshaelewa? Na kiukweli kwa malengo yangu niliokuwa nimedhamiria mimi nimetimiza.
Wewe unaniita?
Mnataka mkae. Umeshanielewa ndugu yangu kwamba yani mimi nilichokuwa nahitaji watoto wanaocheza mpira kwa sababu ni uwanja wa kwetu, wa nyumbani kwetu. Sawa bwana, na kuna watoto wanafanya mazoezi hapa kila siku, lakini hawana matukio kama haya ya kimchezo ambayo yanaweza kusababisha wao wakaonekana wanajua nini. Umeshaelewa? Na kama unavyoelewa kwamba jamii yetu au Tanzania yetu ina, wanasema dunia nzima tuseme, wanasema kwamba kuna wimbi la nini, ukosefu wa ajira. Lakini sisi kwa Tanzania kiukweli, mimi nikizungumza kiukweli, sisi ajira Tanzania hatujazimaliza, ajira bado zipo. Watoto wengi wako mtaani huku na vitu vipo vya kufanya na wao vikawakaribia na wakafanya vitu ambavyo vikaonekana tu kwenye jamii na vikawa vizuri na wao wenyewe wakawa wazuri na wakaishi vizuri. Lakini sasa kutokana na mazingira yetu tulionayo, hali duni, changamoto za kifedha na nini, ndio maana unatukuta sisi tu kama hivi. Sisi tuko hapa sasa hivi na mashindano haya ni kwa kutengeneza tu future ya mtu mmoja. Kama mimi hapa nimesema ngoja tufanye hiki kitu kitokee. Umeshaelewa?
Sawa, kwa jinsi ambavyo umetamani mafanikio yako ama malengo yako kwa vijana, umefanikiwa kiasi gani kwa jinsi ambavyo umeona?
Kwa jinsi ninavyoona ni kwamba watu wengi wamerespond na wanapenda maisha yaendelee kuwepo.
Na kuelekea fainali tuone kipi ambacho kitakuwa cha utofauti zaidi.
Kuelekea fainali ni kwamba watarajie vile vile nilivyowaambia kwamba fainali itachezwa tarehe 1, basi fainali itachezwa tarehe 1 na kila mtu atapata zawadi yake ambayo ilistahili.
Na kwa uratibu, labda kama ambavyo unaratibu wewe, tumwambie mtu kuna zawadi gani, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, labda na watatu alkadhalika.
Kwa kutokana na changamoto za kifedha na mazingira yetu sisi wenyewe, wakati tunataka kutengeneza hii tournament, si umeshaelewa, tulitengeneza zawadi ambayo tunaiweza. Mshindi wa kwanza anapata mbuzi, mshindi wa pili anapata mpira. Hatuna mshindi wa tatu, hatuna mfungaji bora, hatuna mchezaji bora wa nizamu wala tuseme si golikipa bora, si nini, vitu hivyo kama hivyo mimi sisi hatuna kutokana nini, bajeti yetu ni ndogo.
Na nusu fainali ya pili inachezwa lini?
Nusu finali ya pili inachezwa kesho.
Nani na nani?
Kesho wanacheza wanaitwa Eagle Talent na wanacheza na Kosovo.
Ya, labda kwa mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi kweli kweli katika uwanja huu wa Kosovo kwa siku hii ya leo, unaambiaje kuelekea game ya kesho?
Waje waangalie burudani tena, wasiogope, na hapa hakuna fujo.
Ya, mpira ni watu na watu ndo wanakuja kutazama. Kwa watu ambao wanatamani wakupe support wewe ili mwisho wa siku tuone Kosovo Mbuzi Cup inakuwa na mfungaji bora, inakuwa na mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unawaambiaje wadau mbalimbali wa soka ambao wanakutazama hivi sasa?
Kwa wafanyabiashara, kwa sababu hata hapa penyewe sisi tunafanya hizi tournament zinatokea, kuna watu.